Hauna jambo Ramadhani ulimfanyia Mwenyezi Mungu mpaka ukayapata mambo kama haya, lakini dhalika fadlullahi yutihi man yasha wa yutihi ma yasha. Ndio mipangilio ya Mwenyezi Mungu, ukifadhilisha akitakacho kwa namna atakayo. Wallahu dhul fadli alazim. Lakini shani haiko kwa kuwa Ramadhani imefadhilishwa, shani iko katika mimi na wewe, namna gani tutakifadhilisha kinofadhilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shani iko katika mimi na wewe kukitofautisha kinotofautishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haipendezi kwa Muislamu aishi kuona saa na dakika na siku zote ni sawa sawa. La, wallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaumba vitu kwa hali aina moja katika ubora. Aliumba malaika hawakuweka kwenye level moja, kajalia kuna wengine ni hamalatul arsh, kuna wengine wale malaika 10 ndio malaika bora, bora wao ni Jibril. Akaumba kila anachokiumba akakitofautisha, sawa ni dhawil arwahi, ni zenye roho au ni jamadati au ni zisizokuwa na roho, pia akazitofautisha. Akajalia maji haya, huwezi kufananisha maji ya mito yote kama mto wa Furat au mto wa Kauthar. Kadhalika hata hiyo mito ya Kauthar na nini huwezi kufananisha na maji ya Zamzam. Kadhalika hata hayo maji ya Zamzam hayawezi kufanana na maji ambayo kwamba yalitoka kwenye vidole vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La wallah, hakupatikana maji yaliyokuwa yana thamani wala ni matukufu kwa Mwenyezi Mungu kama maji yaliyotoka kwenye baina ya vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sababu ya kuwa maji haya ni matukufu yametokamana na mtukufu. Kadhalika Mwenyezi Mungu akaumba majabali, mawe kila aina, lakini hutolipata jiwe wala jabali lina utukufu kama lilivyokuwa na utukufu wa Hajar al-Aswad. Ni jiwe, lakini Mwenyezi Mungu amelitukuza. Wakati Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wakati akiligusu lile jiwe na huku analiambia, a'lamu annaka hajar, mimi najua kwamba wewe ni jiwe, la tanfa wala tadhur, huna manufaa yoyote wala huna midhara yoyote. Na hapa tunataka tufahamu maana yake. Sayyidina Umar asema la tanfa, yani huwezi kunufaisha wewe kama jiwe wala huwezi kudhuru wewe kama jiwe ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengi wana itikadi hii katika baadhi ya mambo, lakini baadhi ya mambo husahau itikadi kama hii. Tunakwambia yule mchawi bwana, muogope. Na Mungu ameshakwambia wama hum bidharina min ahad illa biidhnillah. Ogopa mwenye idhini, usiogope ambao mpaka apewe idhini. Unaona, walillahi almathalul a'la. Mtu amuogopa polisi mdogo, hamuogopi kamishna. Maana akili wewe mdogo hafanyi kazi bila ruhusa ya kamishna. Wewe muogope kamishna basi halas. Hata huyo akikwambia nitakuonesha, kamishna akisema usiogope kitu, wewe usiogope kitu. Wewe ogopa Mwenyezi Mungu akwambia, anambia mimi na wewe kwenye Qur'an, wama hum bidharina min ahadi, hakuna weza kukudhuru, hakuna weza kukutishia, lakini ikiwa wewe umeshikamana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kweli utakuwa huwezi kuogopa. Sayyidina Ali bin Abi Talib akamwambia, la ya amira almu'minin, innaha tanfa wa tadhur, ili jiwe linanufaisha. Ama sami'ta au ma sami'ta qawla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wewe hujasikia neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hili jiwe litamshuhudilia siku ya Kiyama kila alolibusu, kila alolibusu. Ya Rabbi, tunakuomba kila alolibusu ujalie hili jiwe lenye kumshuhudilia, na ambaye hajawahi kwenda kulibusu, ya Rabbi muinulie naye hatua aende akalibusu, ya Rabbi, litamshuhudilia. Alolibusu, alolishiria, litamshiria. Jiwe litofautiana na majiwe. Akaumba siku, akajalia siku ya Ijumaa ya kutofautiana na siku zote. Hata hiyo siku ya Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, fiha saa, katika hii siku kuna saa moja, La yuwafiqu abdun, haiyafiki mja saa kama hiyo akamuomba Mwenyezi Mungu, sawa ni kheri za dunia, sawa ni kheri za akhira, illa atahu Allahu iyaha, ila Mwenyezi Mungu humpa kheri kama hizo. Asa inshallah iwe ni saa kama hili, na sisi tumuombeni Mwenyezi Mungu, Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna. Umuhimu si kuomba pepo, umuhimu ni kuomba radhi za aliyoiumba pepo. Radhi za yule aliyoijalia pepo ni katika madhari ya radhi zake. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Hasira, kimbia kile lenye kumuudhi Mwenyezi Mungu. Akajalia hata siku ya Ijumaa kuna saa yatofautiana na masaa yote, masaa 24, lakini kuna saa moja tofautiana na masaa 23. Akaiumba miezi, akajalia katika miezi 12 kama alivyotuambia yeye, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, miezi Mungu anaijua ni miezi 12, lakini kwenye miezi 12 akajalia kuna miezi minne tofauti yaitwa ashhurul hurum. Lakini akajalia na Ramadhani kuna mambo ambayo kwamba hayapatikani katika ashhurul hurum, kuna ofa huwezi kuzipata ila ndani ya Ramadhani. Lakini haya ni mambo Mwenyezi Mungu ameweka kwenye Ramadhani. Amewekewa nani? Kwa lengo gani? Je, sisi tuliowekewa, tumewekewa sisi, twaelewa haya mambo? Twayatukuza mambo kama haya? Twatambua kwamba tumewekewa vitu muhimu sana kwetu sisi? Twaelewa hilo? Twaonesha kwamba kweli sisi tumekubali chaguo la Mwenyezi Mungu alotuchagulia? Leo katika maisha ya wananchi au kwa lugha nyingine uzalendo, kuna siku ya taifa. Utaona kile yule mzalendo siku hiyo atakavae fulana, sijui kama kuna sherehe zozote atakaonekana mbele mbele, ili adhihirishe kwa binadamu kwamba mimi ni wana mzalendo, mimi najizatiti, mimi najiproud, mimi najifakhiri kwa kuwa mimi ni mzalendo, mimi sijui ni Mzanzibari, mimi sijui ni Mkenya, mimi sijui ni taifa gani. Wako watu ambao kwamba wao wanaona hakuna kitu katika maisha yako kama kuishi na wewe kweli mzalendo. Sasa si baya, adamu nchi yako umeiona ya kufanyia mazuri, fakhiri nayo, hakuna tatizo. Lakini kwa nini usijifakhiri nalo alotaka Mwenyezi Mungu uifakhiri nalo? Au wewe na Mwenyezi Mungu hajakufanyia mazuri mangapi amekupa hujamuomba? Kweli atakukosesha kukupa kwamba umemuomba? Ikiwa alikupa hicho alokupa bila kumuomba, kweli Mungu kama huyo aweza kukukosesha baada ya kuwa wewe umemuomba? Haiwezekani. Ikiwa kuna bwana anakusaidia wewe bila hata kumwambia bwana, mimi nina shida fulani, yeye kwamba bwana, chukua hizi, kama una shida ngake zitakusaidia, chukua hizi, chukua hizi. Je, tajiri kama huyo anayekupa bila kumuomba, ni unashaka lao ukimuomba atakukatalia? Na akikukatalia huwa kuna moja katika mawili, baada ya wakati wa kupewa au hichi unachokiomba hakistahiki kwako wewe. Lakini wallah, haiwezekani umuombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akukatalie. Mwenyezi Mungu hajawa na sifa kama hiyo, na yeye ndio akatangaza alipomwambia Mwenyezi Mungu, alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni. Angalia katika masala ya saala, babu saala katika Qur'ani, kile ikija saala, wa yasalunaka anil jibali faqul, wa yasalunaka anil mahidhi qul. Kila ukija aya ina masala, wakiuliza wakikuuliza wakiuliza wakikuuliza, ambiwa waambie, waambie, mpaka Mwenyezi Mungu atie waambie, ima waambie au faqul, sema. Ila masala ya kuniomba mimi, Mungu akamwambia usijibu, mimi mwenyewe najibu. Wa idha salaka ibadi, wakikuuliza waja wako, anni, huyu Mungu yuko wapi? Yani tunaweza kupata vipi? Hakumwambia waambie, fa inni qarib, khalas, masala intahat almasala. Lakini aya